Karibu tena mtazamaji, tuangazie kapu la biashara. Serikali imedhamiria kuweka soko lisilo rasmi kidijitali katika juhudi za kufuatilia bei za vyakula na mifumo ya matumizi. Mkuu wa maendeleo ya soko katika Wizara ya Kilimo Bernard Wanjohi anasema mchakato wa kuweka kidijitali utajumuisha uundaji wa programu na misimbo fupi ili kuboresha mfumo wa taarifa za soko la kilimo humu nchini ili kuwapa wateja na wakulima taarifa za wakati halisi.
If you go to our website, you're able to get the prices. It's already digitalized. But the area where you have not reached now, it's about now the SMSs. A farmer may not really necessarily go to a website, but through a phone and SMSs, that's where we are to make it even more online, such that people are able even to know, to get into a system, see different quantities, different markets at a go, and be able to say, "I want this, I don't want this," and all that.